Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia fursa hii ya kukutana tena katika darsa letu hili la kila wiki. Leo katika maudhui tuliokuwa nayo ni ile yenye kichwa kisemacho kama mtu akikosa kuswali na akakosa kufunga, je, anawajibika kulipa hizo swala na saumu alizokosa? Na kichwa hasa tulichokituma cha darsa ni kwamba nikikosa kufunga na kuswali ni lazima nilipe? Sasa swala hili limekuja baada ya kuwa tumejua kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wamekosa kuswali baadhi ya swala na wamekosa kufunga baadhi ya saumu. Sasa badala ya kulipa, wao wanasema zikipita ndo zimepita, hapana haja tena ya kulipwa swala, hali kadhalika saumu. Tukaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka darsa hili ili kuzungumza maswala haya ya kisheria, maswala ambayo yanaambatana na somo la sheria linalojulikana kama fiqhi, na ndio sababu tukaweka darsa hili, na hususan sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab. Baada ya mwezi wa Rajab unakuja mwezi wa Shaaban, na baada ya mwezi wa Shaaban unaingia mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike huko insha Allahu Taala kwa swiha na afya njema ili tupate kufunga. Sasa tukianza darsa letu juu ya mtu aliyekosa kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni saumu ya wajib. Tunachozungumza hapa ni saumu ya wajib. Hal kadhalika tunazungumza swala za wajib zile za faradhi, fajir, dhuhur, asr, maghrib na isha. Mtu kakosa kuzifunga, je, anatakiwa alipe au ikipita ndo imepita, nimepitwa na swala sijaswali, basi ndo nikae hivyo, au natakikana mimi nilipe? Sasa ili tuanze darsa hili sawasawa, na hususan kwa wale ambao wanaofuatilia masala ya dini ya Kiislamu kwa ukaribu, wanafunzi na wengineo, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema, na hii inayosoma imepokewa na Muhammad bin Ahmad An-Nahdi na kwa wapokezi mbalimbali mpaka kufika kwa Imam Jaafar As-Sadiq alayhi salam, kutoka kwa babake Imam Musa, kutoka kwa babake Imam Muhammad Al-Baqir, kutoka kwa babake ambaye ni Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, kutoka kwa babake ambaye ni Imam Hussein mjukuu wa Mtume, kutoka kwa babake ambaye ni Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.